Wamepanga kabisa ati ni kuiba kura. Sasa Kakamega, wacha mimi niwaulize watu wa Western, si nyinyi mnanijua? Mimi nataka niwaulize, mimi ninakaa mtu ya kuibiwa kura kweli? Yaani mkiniona hivi, mimi ni mtu ya kuibiwa kura? Aha, hiyo ni ndoto ya mchana. Si walikuwa wanasema, oh, Ruto hawezi kufika 2022. Oh, sijui Ruto hawezi kuwa kwa debe. Oh, sijui nini. Sasa watu wataiba. Wataiba ya nani? Si hawa watu tumepambana na hawa miaka 5. Si tumepambana na hawa miaka 5. Wakiwa na serikali, wakiwa na rais, wakiwa na deep state, wakiwa na system. Si tuko hapa? Msambweni, si tuliwashinda? Si tulikuja tukashindana na hawa Juja, sikuwashinda? Si tulienda kushindana na hawa Kiambaa, si tuliwashinda? Tarehe 9 mwezi wa 8 tunawashinda asubuhi na mapema, na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Ninyi mnanielewa Kakamega? Hakuna kitu watafanya. Hata yule jamaa hawezi kung'oa reli this time. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Ile kazi nyinyi vijana, ile wheelbarrow nitawapatia pesa ya kununua ile nini mguu kubwa, ndio tuweke mzee tumsukume apige bondo mapema aende apumzike. Ama ni aje Kakamega? Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi Kakamega, jameni, na waomba kwa unyenyekevu, mtatupatia huyu Cleo Malala akuwe gavana wetu wa pili wa hapa Kakamega. Huyu akawa seneta kwa mapenzi ya Mungu, ni kweli ama si kweli? Huyu kwa mapenzi ya Mungu tunamuombea awe gavana wa Kakamega. Huyu ni bottom up ama si bottom up? Si huyu ni jamaa wa bottom up? Si ni jamaa wa bottom up? Jamani, mtatupatia huyu muungwana akuwe gavana wa Kakamega. Na huyu bullfighter, bullfighter anatosha ama hatoshi? Wape nduru ya bullfighter? Boni Khalwale. Huyu jamaa anatosha. Mtatupatia mjumbe wa Kenya Kwanza hapa, huyu Profesa Kahinga, na mtatupatia wabunge wale wengine, na mtatupatia sisi MCA wa hapa Kakamega. Musundi anatosha ama hatoshi? Huyu Musundi anatosha ama hatoshi? Na profesa anatosha ama hatoshi?
Abantu Mirembe, Mirembe handi. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Mimi nitaongea kwa ufupi kwa style ya chapter. Jambo la kwanza nataka kuomba msamaha. Nataka kuomba Wakenya msamaha kwa sababu niliwakosea. Mimi kwa muda mrefu nilikuwa nachangia sana kwa ile timu ya kuzimia, na nikajaribu kuambia watu ya kwamba hiyo ni nzuri sana, na wengine pengine hata wakanikubali ya kwamba nasema ukweli, lakini nilipoenda hapo nikakuta ni timu ya madynasty, watu wenye mali wanaendelea na sisi maskini tunaendelea kuwa maskini. Mimi nikasema watu wa ajenda hawana track record isipokuwa ya uongo, nikasema siwataki. Jambo la pili nataka kuambia Wakenya hivi, mmeona wanaongea kuhusu opinion poll, wanasema hivi na hivi. Hebu fikiria, sisi si wajinga. Hawa machali wanatuchukulia kiufala. Unajua hapo zamani huyu jamaa wa kitendawili alishindana na Mwai Kibaki, akashindana na Uhuru mara mbili, akiwa na block yake ya Western imeshikana, block yake Ukambani imeshikana, block yake ya Coast imeshikana. Uhuru Kenyatta na Ruto, Mudavadi ameongea na wengine, we are in a bid to change our country and our fortune. This is your time to make the right decision. Wangapi watampigia Ruto kura? Wangapi watapigia Kenya Kwanza kura? Mtampigia kura na mtaambia wengine wampigie kura. Na mwisho pale, The Bull Fighter ambaye anaheshimika Kenya, mtapigia kura. Tuko Kaboya Kenya Kwanza. Wakamba wote tunaenda sasa kwa Kenya Kwanza. Watu wa Western sasa ni mabadiliko. Asante na Mola wabariki.
Wapi makofi ya Mheshimiwa Alfred Mutua?
Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, ninapoamini kila binadamu mwisho. Dunia nizamishe ama uniweke niishi peke yangu, kwani ninapomwamini kila binadamu mwisho. Nitazame nani, nimwamini nani? Nani wananigeukia, geugeu, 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 wananigeukia. Namwamini daktari sana amponye rafiki.
Kiongozi WETANGULA Malala hapa, kwa sababu wakati tulikuja 2013 na 2017 hapa kutafuta kura za Jubilee, tulipigwa na mawe mingi kuliko zile kura tulipata. Lakini sasa naona viongozi wenu wanawaelekeza kwa ile njia inayofaa, kwa sababu
Kenya na Pwani sisi ni mapacha wa kisiasa. Vile Western itapiga kura ya urais, it is a very same way. Sisi ni kuwa mateka wa kisiasa. As a region, kama Pwani, we are going to define our political path, our political way forward. Hatutaki tena kuwa mateka wa kisiasa. Na mimi nataka niwaambie Western, kama vile sisi tumeamua kule Western.
Mambo vipi, mambo vipi wana Mutembei TV. Leo ni siku moja amazing, ni siku moja kubwa sana. Nimetembea maeneo fulani amazing sana na feel niko blessed sana siku ya leo kukuwa na bwana CEO mwenyewe. Yes, wana Mutembei, msiondoke mlipo, hakikisha kwamba unaangalia hii video hadi mwisho, kwa sababu leo tumewaletea vitu moja mzuri sana, vitu legit. Hey, bwana CEO.
Yes, Mutembei.
Nimefurahi sana kuwa nawe karibu leo.
Asante Mutembei, nimefurahia pia.
Yes, unajua mara mingi nakusikia tu na sijai pata nafasi ya kupatana na wewe. Sasa leo na feel niko blessed sana kupatana na wewe. Maybe tukianza tu jiintroduce, kuambia wa viewers wewe ni nani na labda ni kwa nini tuko na wewe leo siku ya leo hapa.
Asante Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango.
Yes.
Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa. 100 meter kutoka Kangundo Road.
Yes.
Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei.
Yes.
Yes.
Nimefurahi sana kwanza hii area inakaa smart sana.
Very smart.
Maybe siku ya leo nataka tueleze wa viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.
Nice.
Tumeona, tumekuwa tukiona kampuni mingi sana zikiuza mashamba. Maybe utofauti yako na kampuni zingine ni gani haswa Fervent?
Tofauti yetu na kampuni hizi zingine zote ni ya kwamba sisi tuko watu legit kabisa. Sisi tunauza shamba kabla hatujakuja kuziuzia customer. Tunafanya investigation, tunaangalia hii shamba iko namna gani, na kama hii tuko hapa, tuko na title deed. Tumefanya kila kitu tunastahili kufanya kama company. So tunawauzia kitu tunajua si hewa, tunawauzia shamba. Yes.
Yes, kwa mtu maybe ako ng'ambo anataka kuinvest na wewe, watu kama hao wana take process gani ndio maybe wapate shamba, na pia mambo ya title deed inakaa for how long kwa mtu mwenye ako huko ng'ambo maybe?
Watu wa abroad, tumedeal na wao kwa miaka mingi sana. In fact hata kwa hii shamba tuko na watu watatu sasa wamebook plot hapa na wamelipa. Kile tunafanya ni ya kwamba tunawasiliana na wao either WhatsApp ama simu, tunawasiliana na wao ya kwamba wakilipa pesa, kwa sababu Fervent hatuchukui cash, tunapeana account tu akideposit, alafu sasa tunaandikania sale agreement, alafu documentation zake tunawasiliana naye vile angetaka kuzipata.
Kuna huu mtu dream yake ni kupata nyumba na haswa na Fervent, na lakini ana pesa kidogo tu na ako na hiyo dream. We kama bwana CEO, mtu kama huyo unamwelezaje, afanyaje ili ainvest na wewe?
Sisi tumeangalia kila mtu, kuna wale hawana pesa, so tuka